Mradi wa SGR utategemea sana umeme unaozalishwa hapa kwenye mradi huu. Tumeona na tumeshuhudia kwamba hali iliyofikiwa mpaka sasa hivi inaenda sambamba na kasi ya ujenzi wa mradi wetu wa SGR. Kwa hiyo tuna imani kwamba pindi mradi wa SGR utakapokamilika, umeme wa kutosha utapatikana kwa ajili ya kuendesha electrical locomotive zetu ambazo zitategemea umeme unaozalishwa hapa.
Kufikia mwishoni mwa mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023 tumefikia asilimia 83.3 za maendeleo ya mradi. Tulianza ujazaji wa bwawa tarehe 22 mwezi Desemba mwaka, lakini mpaka tunapoongea sasa hivi yuko kwenye usawa wa mita 135 kutoka usawa wa bahari.
Utachangia juhudi za TANESCO za kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa uhakika. Lakini faida nyingine ni faida ya miundombinu na usafirishaji, kwani sasa hivi kwenye mradi huu kuna barabara pamoja na madaraja zitatumika kuwaunganisha wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Watakuwa hawahitaji tena kwenda Dodoma, Iringa na Arusha kupitia Dar es Salaam, kwani miundombinu hii itawasaidia kwenda kwenye mikoa hiyo moja kwa moja.